Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, leo hii ambao ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023 tumepata kilio cha dada yetu kama huyu mnavyomuona. Dada yetu huyu, ustadhi wetu Abu Shuraim, ni yule tuliomsaidia katika harakati za magongo. Mpaka leo unavyomuona magongo anatumia, lakini ametutafuta kwa simu, anatuambia hali yake ni kusikitisha. Ile nyumba tulikuja kumpatia magongo, leo hii nyumba hii ameshindwa kukaa ndani ya nyumba hii kwa sababu hali ya mvua. Yeye mwenyewe sahii analala kwa nyanyake, imekuwa ni shida. Huu mji mzima umeringizwa na maji. Tunaomba ndugu yote ambaye atagusiwa na klipu hii cha kijiji cha Mbula Jenderi, basi tushirikiane naye dada yetu kama huyu ili apate pale kwa kustirika. Hapo ndani hivi mattress, neti, kila kitu chake, paka nguo zimeingia maji. Hivi alivyovaa ndo hizi hizi kwa kila siku. Tunaomba kama sisi tulivyogusiwa Sauti ya Vijana, basi nawe ndugu mpenzi mtazamaji, gusiwa na klipu hii tupate kumsaidia dada yetu kama huyu, tupate kusaidia kijiji chao kama hii.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muslima Yusuf. Sina mahali ya kukaa, nyumba yetu imeingia na maji, nguo yangu yote iko maji. Nataka godoro na neti na nguo na utusaidie.
Kama mlivyosikia anazungumza kwa shaki, anasema vitu zote katika nyumba yao zimeingia na maji. Sasa tunaomba kama tulivyomsaidia Magongo dada yetu kama huyu leo hii mguu wake ni mmoja, basi pia na sisi tushirikiane pamoja kwa yule ambaye atagusiwa, tumsaidie hali yake katika nyumba yao kama hii, pia hali ya kijiji. Tunakuomba ustadhi wetu Abu Shuraim.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, shukuru. Nasema sasa yeye anachohitaji ni godoro, neti na nguo, si ni hivyo ama? Na ukisema gharama itakuwa bora, yani kama hizo tujue ni magodoro aina gani, pesa ngapi, itakuwa bora. Kabla sijarusha hii video nijue ile tukimwambia mtu asaidie, ajue asaidie kivipi. Nyumba nafikiri itakuwa ni hiyo hiyo, kama kuonesha kwa labda pengine maji yatakauka kama vipi, maanake imetaja nguo, neti na godoro. Sasa hebu tufufulie zaidi tujue nikizungumza nizungumze vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tumeshauriana, tumeulizia hii mattress ya 4x6 ni shilingi 4,500, alafu na neti hii za kisasa shilingi 1,500, alafu tukasema tutampelekea na haya madera. Unajua ngango za kike madera, dera moja anaza na shilingi 400. Anga tupate kama madera 10 ustadhi, hapo kidogo tutakuwa tumesunguliza mbele sana. Dira pamoja na mtandio wake, dira pamoja na mtandio wake. Yaani tupate kama shilingi 15,000, zingine angalau tutasaidia katika ile harakati zake za matumizi, kula, kwenda madarasa, sababu yeye kusoma madarasa, kusoma na skuli, pia vitabu vyake vingi. Yaani kiufupi 15,000 tukipata size hiyo zitanitosheleza godoro, madira yake pamoja na neti yake pamoja na kama vitabu vimitota, mkoba, tutamikisia vitu vyote inshallah. Budget ya ngapi? Shilingi 15,000. Zitakuwa ishatosha kila kitu. Shukran, barakallahu fikum.
Na godoro ataweka wapi godoro? Ama kitanda kunacho?
Wallahi ustadhi, kitanda hawana. Vitanda zao tumia ni vitanda za fumbalili, huita fumbalili, yani vitanda vya miti hivi. Wanatengeza miti alafu wanaweka ngozi alafu ndo wanaweka mattress yani. Vitanda zao sana tumia hizo wote tena. Wanatengeza miti alafu wanaweka hii ngozi yao alafu ndo wanaweka mattress kwa juu. Kwa vitanda zao watumia design hiyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.